Masharti gani?
Kwanza ni kama hivi ninavyosema ni kosa kubwa sana yani. Inakuwa kama vile umetoa siri kama hivi upo nyuma ya bodyguard ya rais, alafu ukakaa sehemu kaanza kuongea, si unajua utaratibu, unaweza ukakamatwa, ukafungwa. Sasa yeye katika ulimwengu wa roho ukikaa kama hivi unasema, yani hata kama upo kwenye himaya ile ile alafu ukakaa ukaongea hivi kwa watu ambao waumini wa kawaida ukatoa siri, unaadhibiwa. Usiku unaweza ukaona unakatwa ulimi, yani ulimi unakaa unakatwa, ulimi unataka kutoka unashindwa. Kwa hiyo mwanzo mimi nilivyokuwa ndo nimeingia nikawa kuna vitu nilikuwa nimefanyiwa sijapenda kwa kweli.
Ulipoingia wapi? Ulipoingia wapi?
Nilikuwa ndo nimeanza tu kuingia kuabudu kanisani
Wapi? Kanisani hapa ama wapi?
kule.
Aha, ndio.
Kwa vile vitu nilikuwa sijapenda, nikawa sijajua utaratibu upoje. Nikawa kuna muumini mwenzangu nimemhadisia tu, yani nimefanyia hivi na hivi, afu naona kama imani yangu inakuwa inarudi nyuma, kwa sababu mimi nilitegemea kwamba nitasimamiwa, alafu naona huyo mtu anayenisimamia anafanya vitu kama hivi.
Ulifanyiwa nini sasa?
Yaani mimi nilipofika pale, cha kwanza nikawa nipo na mtu wangu, nikawa namconvince aje pale kanisani ili tuabudu wote.
Ulikuwa na mchumba kwa utaka aje aabudu pale.
Tuabudu wote pale kanisani. Siku ambayo naenda kumshirikisha mtu pale ni kiongozi ambaye anasimamia naye, akaniambia sawa. Aliponiambia sawa, yule mtu nikawa nimempigia simu nimemuelekeza aje. Lakini baada ya hapo nikaona yule mtu nikimpigia simu ananiambia nipo njiani, nipo njiani, nipo njiani. Kumbe yule pale tayari ashakamata anga la yule kule asije.
Asije. Aha.
Kwa hiyo mimi sijui, nikawa nimeondoka, yule mtu akaniambia nipo njiani.
Taratibu. Kwa hiyo hapa tayari manake wameshakamata anga yule mtu asije. Na alipoingia pale wakaona kuwa na nyota kubwa ambao wanaweza kuichukua wakaitumia wao pale madhabahuni.
Yule mtu akawa aje, mimi nikabidi ibada ilivyoisha pale nitoke nirudi kumfuata yule. Namuuliza uko wapi, ananiambia mimi nipo njiani, usafiri wa shida, foleni. Naona anakuwa na basi mimi baada hapo yule mtu nilikuwa naongea naye kumuelezea kwamba mtu wangu anakuja, naona alikuwa amechukua mawasiliano. Akanipigia simu akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko sehemu fulani, naona mwenzangu kashindwa kuja kama nilivyokuelezea. Akasema basi chukua usafiri njoo sehemu fulani. Sasa mimi nikawa nasema Mungu wangu, nichukue usafiri niende sehemu fulani tena naenda kufanya nini? Lakini yani ukiwa unatafakari hivyo huwezi kuamua chochote, unakuwa tu kama unafuata tu yani vile anavyosema. Kumbe hapo tayari na mimi kashanikamata. Sijui. Nikajikuta tu napanda usafiri naenda mpaka pale alipo. Nafika pale, yani mpaka kuna mtu nilikutana naye kwenye gari akaniambia wewe, watu hao wanaenda kufanyiwa kitendo hiki na hiki na hiki. Amenifungua kabisa kuniambia, lakini sikumuelewa chochote. Nikajikuta tu nimefika pale, nafika pale.
Fika wapi hapo?
Ilikuwa ni hoteli.
Aha, sawa.
Nafika pale.
Wakati mko wangapi humo? Mko wangapi humo?
Nipo mwenyewe.
Ah, sawa.
Nafika pale naona anaingia sehemu, anapewa vinywaji, ilikuwa ni waini. Sasa nikamwambia hii mbona ina alcohol? Alafu akaniambia usiniite hilo jina, niite jina fulani, usitaje hayo mambo hapo watu wakajua.
Huyo ambaye umeenda naye.
Basi alipofika pale,
Yaani uliokuwa unaenda naye anasema usiite hilo jina, alikuwa nani huyo?
yani kiongozi wa pale pale mkubwa na yeye.
Mkubwa.
Yani ili uende ngazi za juu unakuwa unaanza kuwa na watu wale wakubwa wa pale kwanza.
Wakubwa hapa. Kwa hiyo ulianza na huyo mkubwa. Huyo nabii mwenyewe hapo. Huyo nabii mwenyewe hapo.
Watu wake wa chini.
Wa chini, sawa?
Lakini ambao ni wakubwa.
Ambao ni wakubwa. Akitoka yeye anafuata yeye.
Kama ni askofu, kama ni mwangalizi, nafasi hizo.
Sawa?
Akakamata anga pale, mimi nikajikuta tu ufahamu wangu tu uko nomo, naona tu sawa. Akanyosha ile alcohol nikanywa nikalewa. Akakamata anga, yani mpaka nilipolala usiku siona chochote tu, naona nimelala nimeamka. Alafu hapo tayari ana mtu ashatangaza ndoa madhabahuni anaenda kuoa.
Askofu.
Yeye alikuwa kipindi kile ni mchungaji mdogo, alikuwa bado hajainuliwa.
Lakini yuko pale pale.
Yuko pale. Akatoka pale.
Hapo nilikuwa mchakato wa kuchukua nyota ya huyu. Watachukuaje?